Mmoja katika wanachuoni aliwahi kusema na kuandika, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana nadharu fiha falamma ra'awha vipi annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Na ukumbuka ubeti huo, hizi beti wanazisema watu wetu wa kitwarika. Anasema Mwenyezi Mungu anawaja hao wana akili sana. Inna lillahi ibada futana, Mwenyezi Mungu anawaja wake wana akili. Kisha anazitaja akili hizi ni nini? Ni za kusoma au za kufanyaje? Anasema wamehesabiwa kuwa wana akili kwa sababu talaqu dunia wa khafu fitana, waliiacha talaka dunia na wakaepuka na kuziogopa fitina za kidunia na mitihani ya kidunia. Waliiacha dunia kama vile mtu anavyomwacha mke, wakaiacha hawa dunia talaka tatu. Sawa, kwa sababu walifanyaje? Nadharu fiha, waliichunguza, waliifanyia utafiti dunia. Nadhara hapa kwa maana ya utafiti. Falamma raauha annaha laysat lilhayyi fiha watana, na katika uchunguzi wao walipogundua kwamba duniani sio sehemu ya maisha ya milele, mtu siku moja ataondoka hapa, kama juzi tulivyomzika mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, amthibitishie na kumlakinia hoja yake, alifanya kaburi lake ni raudha min riyadhil janna na wala lisiwe hufra min hufari niran. Tulikuwa naye, alituongoza tukaishi naye, lakini leo hayupo ulimwenguni hapa, na sio yeye tu, wengi. Hakuna katika sisi ambaye hata mmoja hapa hajafiliwa au hajafiwa. Wengine wamefiwa na wazazi wao wote wawili, wengine wamefiwa na mzazi mmoja mmoja, wengine wamefiwa na wake zao, wengine wamefiwa na ndugu zao, wengine wamefiwa na shemeji zao, wengine wamefiwa na mabosi wao, wengine wamefiwa mpaka na maadui zao. Lakini ili mradi tu hapa duniani hakuna mtu anaishi milele. One day yes, anaondoka. Ndio nadharu fiha falamma raauha annaha laysat lilhayyi fiha watana, waliitizama vizuri dunia, na pale walipoona kwamba hapa duniani sio sehemu ya uhai wa mwanadamu, anapita tu, anafanyaje? Umesikia Sheikh Abdullah, unapita Mzee Mursalin hapa unapita, na mimi na nyinyi sote hapa tufanye tunapita tu hapa, tunapita, wala tusijishaue, ndio tukajiachilia. Unajenga nyumba yako ya ghorofa 50, jenga nyumba ya kulala tu siku mbili tatu, uondoke zako. Walivyoiona kwamba dunia hii sio sehemu ya maisha ya milele, walifanyaje? Maanake hawa watu wana akili. Nasema jaaluha luja, waliifanya hii dunia na starehe zake na mazuri yake na matamu yake na rangi zake, waliigeuza ikawa ni mkondo wa maji ya mafuriko ambao huangamiza watu. Walijiona wako wapi?
Katika Mungu, katika mafuriko. Hawakuona kwamba wako sehemu ya kustarehe duniani. Umeelewa? Waliiona hii dunia ni lujja, ni mafuriko. Mvua ishanyesha, sasa mafuriko yanatoa kila kilichokuwa, na wao wakajiona wako humo. Wakaokaje? Wakaokokaje? Wakaokoka. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakayafanya matendo mema, ibada zao na mazuri yao ndiyo majahazi ya kuwaepusha na kuwavusha katika huo mkondo wa maji ya mafuriko uliowachukua. Tumswalini Mtume Muhammad. Ndio maana nikasema hii Ramadhani tuifanye kuwa ni nini? Safina, jahazi letu. Tuko katika mkondo wa miezi 11, umekuja mwezi mmoja ili utuvushe katika miezi 11 iliyopita. Semeni inshallah. Tuishi katika Ramadhani kwa namna anayotaka Mungu tuishi nje ya Ramadhani. Natanguliza mawaidha hayo katika darasa letu, kisha tusome tafsiri kidogo. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na maisha fulani, mnayajua? Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na maisha fulani, kama muyajui ndo haya mlioishi leo tangu asubuhi. Leo kuna maisha fulani hivi tangu umeamka alfajiri umeishi nayo mpaka sasa hivi uko hapa. Maisha haya ndio anayoyataka Mungu, mjomba Juma uishi. Leo watu hawakupiga virungu, hawakutapeli, hawakuongopa, hawakula vya haramu, hawakutongoza. Leo watu hawakuacha kuswali hata swala moja. Tangu alfajiri tumeswali, msikiti umejaa, na sasa hivi tuko hapa, tuko darasani. Maisha haya ndio Mungu anataka tuishi kila siku, sio katika Ramadhani. Uamke mapema, tuswali alfajiri, kisha baada hapo tuwe na dhikri zetu, tuwe wapole kama hivi. Mtu akikusemesha hata sauti unaona tabu kutoa, akikugasi kidogo akakuzingua akakuyayusha, naambia mwenzio, mimi nimefunga, usiniletee miyayusho, nimefunga mimi. Maisha haya ya uvumilivu, na ulichokuwa nacho umekula na mwenzio, na sasa hivi uko darasani. Mungu anakutaka kila siku uje darasani. Semeni inshallah. Ndio maana utasikia neno ukisoma Sheikh, maswahaba wenzetu walikuwa wanaipokea Ramadhani miezi 6 kabla na wanaiaga miezi 6 kabla. Maana yake nini? Wanaishi maisha haya miezi 6 kabla ya Ramadhani na wanaishi maisha haya miezi 6 baada ya Ramadhani. Ndio maana ya kuipokea na kuiaga, yaani hawakuwa na tofauti ndani na nje ya Ramadhani katika maisha yao. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie hivyo, lakini kwa sababu hatujakuwa hivyo miezi iliyopita, Ramadhani ya mwaka huu itufikishe hivyo. Baada ya hapa tukaishi kama tulivyoishi leo, hata kama hatutofunga kwa kutokula na kunywa, lakini tufunge swaumu. Kuna siyam na swaumu, siyam na swaumu na siyam, tofauti yake hii tuliokuwa nayo ndani ya Ramadhani ni siyam, ni nje ya Ramadhani tunatakiwa na swaumu. Unaweza kuwa unakula unakunywa, lakini utukani, hiyo ni swaumu. Usemi semi ovyo, hiyo ni nini? Inni nadhartu lirrahmani sauma. Maneno yake akayasema nani? Mama Maryam, lakini alikula tende. Wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqitu alayka rutaban janiya fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli lahu inni nadhartu lirrahmani. Hamjazingatia vizuri eh? Alikula tende, Mungu ambaye alitingisha hilo gogo la tende, Zitaanguka rutaban jania, tende nzuri zilizokuwa tayari kuliwa, kisha kula. Alafu ondoka hapa, ukikutana na watu wanakuzingua zingua, waambie mimi nimeweka nadhiri leo kufunga. Umekula tende, si umeila? Maana yake huto falan ukallima alyauma insiya, hutoongea na watu maneno ya kipuuzi leo, hutokuwa tapeli tapeli, hutokuwa na porojo porojo, hutokuwa na sanaa sanaa. Ndio inni nadhartu lirrahmani. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani kunakuwa na siyamu, kwa sababu hatuli wala hatunywi. Lakini tukitoka nje ya Ramadhani tuwe na saumu, hata kama tutakula chai asubuhi, kwa maana kizungu inaitwaje breakfast. Mchana tutakula chakula cha mchana kinaitwaje kizungu lunch, na jioni tutakula ile chakula cha usiku kinaitwaje dinner. Hivi sasa ni wakati kizungu hicho. Basi hata kama tutakula milo yetu mitatu, lakini tuwe na swaumu, tuwe na yani, tujikinge na mabaya mengine, tusiwe tunakula vya haramu, tusiwe tunasengenya watu. Leo hakuna mtu aliyomsengenya mwenziwe tangu asubuhi, hamna leo. Au mkalla ushasengenya sengenya leo. Na watu wanakuwa hawezi kusengenya kwa maneno, lakini siku hizi tunasengenya kwa simu. Nani kasengenya kwa simu? Ile kuchati chati ile, tizama unachatije. Mwenzenu mimi simu yangu tangu asubuhi kuna ndege inaruka, sijui itakuwa saa ngapi baada ya futari. Weka flying mode. Wacha mchana mmoja kuongea na simu. Sasa nyewe wafanya biashara wauza mafriji, ndio unasema friji jipya, kumbe lishatumika Uingereza. Hapa inni nadhartu lirrahmani sawman tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo somo yetu ya mwaka huu natanguliza maneno haya iwe hivyo sawa sawa, na tufanyeni yale mambo matatu wakati wote, tushuhudieni kila wakati, tuendelee kushuhudia na kila wakati tuendelee kumtaka msamaha Mungu, sawa. Na kila wakati tumuombe Mungu kutuweka mbali na moto wa Jahannam, na kila wakati tuombe pepo. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Manne. Tuwe wingi wa kuleta shahada, sawa. Alafu tulete sana msamaha, kumuomba Mungu, tuombeni pepo, sawa sawa, na tuombe kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Hili ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wakezi alimuuliza, ikiwa ndani ya Ramadhani tufanyeje? Akasema ombeni mambo manne. Ndio haya yamekusanywa katika ule uraji. Nyie mnaona kile kijimbo kama kijimbo cha Ramadhani, tunaomba mambo manne. Kwanza shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Umeona? Pili, nastaghfirullah, msamaha. Tatu, pepo hiyo, nasaluka aljannata ilahi. Nne, wa naudhu bika minan nar. Maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha kudharau mwimbo ule kama mnavyoita. Baada ya swala, umesikia Sheikh Mursalina, hata kama darasa inakuja, watumbuize watu kidogo, watumbuize kwa sababu ndio wakati wake kijimbo kile. Umefahamu Sheikh Haruna? Umeingia hapa katikati wimbi baya la kukataa mwimbo ule, wakati hadithi sahihi ipo. Mtu sasa hivi akiusikia ule anainuka, huyo anaondoka. La, baada ya swala muombe Mungu mambo haya. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah.
Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Alafu naomba msamaha. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah.
نسألك الجنة إلهي
ونعوذ بك من النار. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muombe Mungu, lete shahada, omba msamaha, omba pepo, muombe Mungu akuweke mbali na moto wa jahannam. Sawa sawa.